Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bi Aisha Luyenda anasema mtoto wake ana ugonjwa wa moyo, na anasema moyo baada ya kukaa upande wa kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto. Sasa hili bahati nzuri niko naye na waziri wa afya hapa, na yeye mwenyewe ni daktari. Hebu naibu waziri, kuna Bi Aisha Luyenda, yuko wapi Bi Aisha Luyenda? Yule pale anasema mtoto wake ana shida ya moyo. Hebu Mheshimiwa naibu waziri, kwa maelezo ya mtoto huyu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio tu kwamba mmetatua matatizo mengi ya afya ambayo tulikuwa tunakwenda India, tunakwenda Ulaya na Marekani kutibiwa, mmetatua kwamba sasa nchi yetu ni kimbilio kwa mataifa yaliyotuzunguka. Maana yake kazi iliyoiwekeza kwenye afya imevuka nje ya mipaka ya Tanzania. Mtoto yule mara nyingi watakuambia moyo uko huku, moyo uko huku, lakini mtoto anaweza akawa na tundu kwenye moyo au kuna tatizo ambalo amezaliwa nalo kwenye moyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetupa fedha na mkasema hizo fedha zikae pembeni kwa ajili ya kuhudumia watoto kama hawa ambao hawawezi wazazi wao kuwalipia, na tiba hii kwa mtoto huyu mmoja tu inaigharimu serikali milioni 28. Milioni 28 kumtibu huyu mtoto. Nikimwangalia huyu mama hapa hawezi kupata milioni 28, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya kazi. Na unakumbuka wewe uliongea na rais, ulikufuata bungeni Mheshimiwa Ummy, ukaongea na rais na alitoa zile fedha, na ndio maana tulikuja na bajeti ya nyongeza ambao wabunge walioko hapa wa Mtwara na wenzao wa bunge zima uliwaagiza, uliwaomba na wakapitisha hiyo bajeti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu ukiondoka hapa, mganga mkuu wa wilaya abaki hapa amwangalie mtoto huyu amtayarishe. Mganga mkuu wa mkoa anamwagiza atoe gari, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa atoe mafuta, mtoto aletwe Dar es Salaam, tufanye mawasiliano na katibu wangu, tumpokee Jumatatu Dar es Salaam na awekwe kwenye hali kwa ajili ya kutibiwa kama ambavyo mmeshapendekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo mganga mkuu wa mkoa, mtoto huyu hapa wa wilaya anzeni kumtayarisha ili aelekee Dar es Salaam kesho asubuhi. Asante sana.
Leo wewe mwenyewe umejionea shughuli ambayo inaendelea ya ujenzi katika shule ya sekondari Dinyecha. Na mimi wana Nanyamba niseme hapa mbele ya bosi wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, Dinyecha sijaisikia leo. Nilisikia Dinyecha katika bunge hili la bajeti ambapo Mheshimiwa Chikota alinifuata kuzungumzia swala la shule hii. Katika shule ile pale, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, imepokea bilioni 1.259 Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya sekondari ile kwa ajili ya A level. Hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Rais wetu alitenga zaidi ya bilioni 144 kote nchini katika kuongeza miundombinu ya A level na Dinyecha ikapata bilioni 1.29. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vile vile niwajuze wana Nanyamba jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan alitafuta zaidi ya bilioni 208 kote nchini kuhakikisha kila halmashauri ikiwemo halmashauri ya mji hapa Nanyamba inapata sekondari moja mpya, na hapa Nanyamba mmepata milioni 560.6 ambayo itajenga shule jirani hapo kwenye kata ya jirani ya Mtinko.